Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, zifuatazo sasa ni habari za saa. Mimi ni Sara Bakalalwa, karibu. Mtazamaji, unatupasha mbashara kupitia akaunti zetu za YouTube pamoja na Facebook kwa anwani ITV Tanzania. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Dodoma imewaonya watu wanaojihusisha na vitendo vya rushwa kwenye kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, huku taasisi hiyo ikibainisha kuwa tayari imepokea malalamiko zaidi ya 40 juu ya wananchi katika maeneo ya mbalimbali ya mkoa huo kutoridhishwa na mchakato wa uchaguzi, wakidai kuwa taratibu za kutotendewa haki kwenye mchakato huo.
Kama taasisi tumepokea malalamiko mengi ambayo yamefika katika ofisi yetu mkoa wa Dodoma, yalikuwa yanakilalamikia sana hizi taratibu kwamba jina langu limekatwa, hayana viashiria moja kwa moja za rushwa moja kwa moja kwamba kuna watu labda wamehongwa hivi. Wengi walikuwa wanalalamikia taratibu. Sasa mengi ambayo tulikuwa tukiyapata sisi kama taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa mkoa wa Dodoma, tulikuwa tunairudisha kwenye vyama vya husika kwa sababu ilikuwa ni masuala mengine ya kikanuni tu. Lakini ukiangalia, kwa sababu uchaguzi huu ni mchakato una hatua, tunategemea sasa hivi tunapokwenda sasa kwenye hatua ya kampeni, tunategemea sasa viashiria vinaweza vikawa zaidi na vya dhahiri kabisa. Hapo tunategemea kwa kama mambo ya tunaweza tukaanza kupata taarifa.
Wakazi wa vitongoji vinne katika kijiji cha Ndolwe, kata ya Chomvu, wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro wamelalamikia kupanda juu ya miti au kwenye jiwe maalum kupata mawasiliano.
Sasa kama hapa kwangu mawasiliano hamna, labda niende kule, niende mpaka kule Shigati mbele ndio napata mawasiliano. Inaniathiri sana. Kwa sababu gani? Sasa mahali pasio na mawasiliano, hata ukipata athari yoyote hauwezi kuwa na mawasiliano yoyote. Ndio mtoto akiweza kupiga huko, unaweza kuwasiliana naye tena, ni upandishe juu ya mti.
Bora eneo kidogo, eneo la huko mawasiliano kidogo yanapatikana, lakini kwa kwetu hapa, kwa eneo lote hili la Vanyua, Shigati, Kihama, kitongoji kijiji cha Ndorwe kina vitongoji 6. Kati ya vitongoji 6, vitongoji viwili tu ndio vina mawasiliano ya uhakika. Vitongoji 4 havina mawasiliano ya uhakika.
Kama mawasiliano kwa kweli hali ni mbaya. Maana kama sasa hivi mtu mpaka ukitaka kupiga simu mpaka upande mpaka kule juu ndo unaweza kupata mawasiliano. Lakini kwa hapa kwetu hamna mawasiliano kabisa.
Tayari baadhi ya maeneo wataalamu walishafika kujionea na kupima na kujua ni maeneo gani wanaweza wakaweka hiyo minara ya simu. Kwa hiyo kikubwa ni watoe hofu na kuwapa matumaini wananchi wetu kwamba tunafahamu sasa hivi mawasiliano sio tu yanarahisisha communication, mawasiliano ni biashara. Mtu akiwa na uhakika wa mawasiliano, maana yake anaweza kuuza bidhaa zake.
Na vikongwe wawili wanandoa wenye ulemavu wa viungo, Bwana Alfred Kasanga Mayaya mwenye umri wa miaka 90 na Mwanamvua Saidi mwenye umri wa miaka 85 na wajukuu wao 6, wakazi wa kijiji cha Ibumba, kata ya Mole, wilaya ya Sikonge, hawana makazi wala chakula baada ya moto uliodaiwa kusafirishwa na upepo kutoka jiko la nje kuchoma nyumba yao na kuteketeza kila kitu ndani, huku wao wakiokolewa na majirani.
Nikashtuka, nyumba gani nawaka saizi saa 7 hii? Nikainuka kuja kucheki hivi, nikaiona nyumba inawaka. Tumejitahidi kuokoa kupitia nguvu zetu, lakini kuna baadhi ya vitu vingine vilikuwa vimeungulia ndani humo kama mahindi na vingine kuna nguo.
Walikuwa wajitambui kama kuna kitu, kuna moto nawaka juu ya nyumba. Mama kuna nini? Ananiuliza, mama kuna nini? Nikamwambia mama kuna moto hapo nawaka, mama utaungua. Nilivyomwambia hivyo, baada ya kumwambia hivyo muda kidogo akazimia. Ndio tukawa tumemnyanyua tukampeleka pale Mwembeni.
Tumeteketeza nyumba yetu imeungua, sasa tuna pa kulala, chakula tumekosa chakula na wajukuu wetu nao familia. Sasa shida tunaipata nyingi sana.
Naomba Watanzania watusaidie, tumebakia ni sisi na wajukuu ni wadogo, pa kuishi hatuna.
Nyumba yenyewe inahitaji kubomolewa, ijengwe kwa upya na iweze kupauliwa vizuri, iweze kukaa vizuri ili wazee angalau wapate amani katika maisha yao.
Kwa yeyote atakayeguswa na tukio hili anaombwa kutuma mchango wake kupitia nambari za simu 0696393574. Jina itakuja Yemba Masanja ambaye ndiye adaiwa kuwasaidia vikongwe hao. Mtazamaji, mwisho wa habari za kwa sasa, ripoti maalum itafuata hivi punde.